Yo bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? By the way, hapa ni Chris Media 24 na mfiko wa Digital TV. Leo niko na CEO wa Agley Media, yeye anaitwa Agley bana. Tunaenda kupiga naye story hapa kuhusiana na mambo kibao ambayo yamezidi ku happen na atatupa historia yake kiufupi, kwa nini ameamua kuingia kwenye media. By the way, alikuwa sio mtu wa media kabisa na alishakuniambiaga before haamini kabisa kuhusiana na mambo ya media, lakini this time bana amekuwa moto kinoma kwenye kupost. Sasa nini ambacho kimeweza kumfanya aweze kuwa bana na hiyo spirit ya kuweza kuamini kwamba YouTube bana haina mchongo. Mimi naitwa Chris Junior ambaye naongoza gurudumu hili hapa. Leo nitakuwa na bwana Agley ambaye ataenda kutusanua mambo kibao. Yo bana Agley, visha vipi?
Kama kawa.
Mambo nasemaje ndugu yangu?
Fresh mwanangu.
Naona kwa Iringa kuna kaa ubaridi fulani hivi. Hii hali ya hewa nyinyi mnaiongeleaje au umeshaizoea?
Ah, kwa mimi ambaye nimekaa muda mrefu hapa Iringa, naweza kusema hiki ni kipindi cha joto. Kwa sababu kipindi cha baridi bana bado. Kwa hiyo
Kipindi cha baridi ni muda gani kama sasa ni kipindi cha joto?
kuanzia mwezi wa tano, wa sita, wa saba hapo lazima utafute makoti yalipo.
Na hali inakuwaje kwaje muda huu wa baridi?
Hali inapokuwa, unaona saizi kuna watu wengi wanazunguka zunguka hivi. Ila muda kama huu, kipindi kama hicho huwezi kuona watu.
Na walio single wale wanaishije sasa kipindi kama hichi?
Ah, ni jambo la tu kuota moto, kuoka moto vizuri na kuweza kuliota ili utafute kajoto kidogo.
Wewe unadhani kwamba solution pekee ya kuweza kuikwepa joto ni kuota moto?
Ah, kuna njia nyingi. Kwa hiyo huwezi kulazimisha mwanamke ulale naye wakati huna uwezo wa kulala naye. Kwa hiyo utatafuta njia yoyote ili mradi upate joto.
Una njia nyingi, sasa wote moto kwa sababu bebe zipo. Mimi naamini bebe zipo kibao. Na muda ambao kunakuwa kuna baridi basi ndio bebe zinakuwa zina happen, zinatokea na nyingi zinahitaji joto. Kwa hiyo kujichanganya unaweza kupata chochote huko.
Inawezekana. Inawezekana kwa Mnyamwezi kama mwanachuo hivi kujichanganya kwa watoto wazuri. Ah, kwenye kipindi cha baridi wao wenyewe wanakujaga kwa sababu wanakuwa na shida, alafu kipindi hicho kidogo mambo ya hela yanakuwa yana hali mbaya kweli kweli. Kwa hiyo wanapatikana kirahisi kweli kweli. Kama ukiwa makini, ukiwa mjanja mjanja, unawapata wengi.
Watu wakiwaga mtaani wanasemaga ah, wanachuo wanafaidi kweli yani. Yaani wanachuo huwa wana bata chuo bata alafu mademu easy yani.
Bata.
Wewe hilo liongeleaje kwa upande wako?
Ah, yani maisha ya chuo bwana, hata mimi before sijafika chuo nilikuwa mimi bwana chuo bata.
Yes.
Ila baada ya kuja bata lipo. Bata lipo, lakini pia bwana chuo bila hela huwezi kuikula bata. Yaani uwe mdananda bwana unarukaruka hivi uongo. Yaani kuna wakati wana wanakukataa.
Sasa
Kwa hiyo bata hamna chuo.
kwa hiyo
Yaani chuo ukiwa na hela bata lipo. Sio kwa na hela bata hamna.
wewe unadhani chuo bata kuna sehemu gani? Yaani unapozungumzia bata ni kipengele kipi yani?
Ah, yaani bata kwa watu ambao wana hela maybe kulingana na ratiba za chuo, lakini pia hata kanuni za chuo. Unajua kanuni za chuo hazimbani mwanafunzi kuingia darasani au kutoingia. Hamna mtu anayekufuatilia. Kwa hiyo unaweza kaamua ingia darasani au usiingie darasani. Bata lingine kwa mtu ambaye ana uwezo wa kifedha ndio hivyo. Unafika time weekend unaenda zako kuruka majoka kwenye kumbi za starehe. Kwa hiyo kwa sababu chuo ni sehemu ya watu wazima, kwa hiyo hamna mtu anayefuatilia. Kwa hiyo unapata wakati kama huo unaruka mtaani, unaingia zako klabu, unakula zako unywaji kidogo na uzako unalala, unaenda zako disco, hivyo ndio bata iliyokuwa chuo. Ila kama ukiwa huna hela, wewe una enjoy tu hiyo life la kuweza kujipangia mwenyewe ratiba, bwana siingie leo darasani, naenda zangu kibonzo. Maisha yanaenda.
Kwa hiyo ukizungumzia bata la chuo ndo liko hapo kwamba kuna uhuru wa kufanya vitu vyako ambavyo bila kukuuliza mtu kwamba bana baadaye kutoka kuna roko, baadaye kutoka kuna mishe fulani, ndio bata imekaa hapo.
Eh, lipo hapo. Ah, kuna yaani hiyo bata limekaa hapo. Yaani sheria za chuo ndio zitakufanya wewe uje darasani, sheria za chuo zitakufanya wewe usije darasani.
Yeah, of course hapa ni Agley ambaye tunapiga naye story hapa, ni CEO wa Agley Media. So kuna vitu vingi ambavyo anazidi kutusanua. Kitu ambacho ametuchana kabisa hapa, anatuambia kwamba bata la chuo bana liko kwenye sehemu moja tu, maamuzi yako. Yaani bata la chuo linategemea na kichwa chako kina.